Nataka tujikumbushe usemi muhimu sana wa hayati mzee wetu Mzee Abeid Amani Karume. Miongoni mwa hotuba zake kasema wazi wazi kwamba nchi inaendelea kwa kujengwa majengo. Nimenukuu na hapo ni mwisho wa kunukuu. Hamjengi majengo ya kisasa, nchi haiendelei. Na ile limedhihirika mapema baada ya mapinduzi. Ujenzi wa majengo ukaanza. Yameanza nyumba za Kikwajuni, ujenzi ukaendelea nyumba za Kilimani, ukaendelea nyumba za Michenzani, mashamba na mjini Unguja na Pemba. Kwa hivyo amefanya kwa vitendo maelekezo yake kama nchi inaendelea kwa kujengwa majengo. Na sisi tuliopo sasa, awamu zote zilizopita 6 na hii ya 7, tunafanya hivyo hivyo. Endeleza nchi tunaiendeleza kwa kujenga majengo.
Rais Dr. Shein ameyasema hayo katika hafla ya ufunguzi wa jengo la Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati pamoja na taasisi zake ikiwemo Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati ZURA Maisara jijini Zanzibar. Rais Dr. Shein amesema kuwa ujenzi wa kutegemea wataalamu wa nje unaviza elimu na utaalamu wa wajenzi wazalendo.
Tuanze kufikiria kujenga majengo kama zamani wenyewe. Hii sare ya siku hizi ya kutangaza tenda, kuita watu watujengee, inaviza uwezo wetu. Kwa kampuni yetu tushaiunda, tushaanza kuipa kazi za ujenzi wa serikali, na lengo letu tujenge majengo bora kwa bei nafuu. Na mimi nataka niwatoe wasiwasi wananchi wote wa Zanzibar kwamba kampuni yao hii itafanya kazi nzuri sana, itashindana na kampuni nyingine.
Sambamba na hayo, Rais Dr. Shein akaelezea mwelekeo wa matokeo ya utafutaji wa mafuta na gesi asilia.
Mwelekeo wetu oil na gas, nazungumza juzi katika hotuba yangu kwamba mwelekeo wetu mzuri, tutatoa taarifa rasmi baadaye, baada ya timu zetu mbili, ile ZRP ya Zanzibar na ile ya Ras Al Khaimah, Ras Gas, kumaliza kazi ya msingi, tutaelezea.
Dr. Shein pia ameipongeza kampuni ya ujenzi ya Hainan International Limited. Waziri wa Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati, Salama Aboud Talib, amemshukuru na kumpongeza Rais Dr. Shein kwa niaba ya wafanyakazi na uongozi wa wizara hiyo.
Naomba nichukue nafasi hii ni kushukuru wewe binafsi na kukupongeza kwa dhati ya moyo wangu, lakini na kwa niaba ya wenzangu ndani ya wizara kwamba kwa kweli kazi kubwa hii tulioifanya ni kwa sababu yako. Ulitupa maelekezo mengi, ulitufahamisha vya kutosha, na pale tulivyokuja kutoa idea yetu ya kutaka tujenge jengo la wizara, basi ulitushauri vizuri, nitakupeni eneo zuri, eneo litalopendeza jengo lenu na mtaweza kujenga. Na leo hii tumeweza kujenga jengo hili hapa Maisara. Tunakushukuru sana mheshimiwa.
Mapema, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati, Ali Khalil Mirza, amesema kuwa gharama zote za ujenzi wa jengo hilo zimetolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Gharama za ujenzi wa jengo hili zilikadiriwa kuwa bilioni 19.9 na fedha hizo zote zimelipwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Ameongeza kuwa ghorofa 7 za juu ya ardhi za jengo hilo zitatumika kwa shughuli za kiofisi kwa watendaji wa Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati pamoja na taasisi zake zikiwemo Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati ZURA, Mamlaka ya Utafutaji na Uchimbaji wa Mafuta na Gesi Asilia ZPRA, Kampuni ya Maendeleo ya Mafuta na Gesi Asilia Zanzibar ZPDC na Idara ya Nishati na Madini. Pamoja na hayo, ameeleza kuwa ghorofa iliyopo chini ya ardhi ni kwa ajili ya kuegesha vyombo vya usafiri vya wafanyakazi watakaotumia jengo hilo, ambapo zinakadiriwa kuwa maegesho 40. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.